Billahi alazim, umemridhia kijana khulka, ukamridhia kijana dini, ukaona huyu kwa khulka yake na dini yake anamfaa binti yangu, hana mahari, hana pa kukaa. Wallahi hutoonekana mbaya, hutofedheheka wewe mzazi ukawapangishia nyumba, ukamwozesha yule kijana na ukawawezesha, hutoonekana mbaya, bali umemkinga binti yako na moto kwa kumpeleka kwa kijana ambaye atamkuza, atakaa naye kwa amana ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah ndiye anayekwambia kwenye Qur'an, qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na nafsi za wale ambao wako chini ya milki yenu kutokamana na moto wa Jahannam. Na mzazi ambaye hatoridhika khulka na dini ya kijana, bali akamwozesha kwa uchu wake wa pesa, uchu wake wa mali, uchu wake wa manasib al-aliya, vyeo vya juu, pasina kujua kijana anasali au hasali, ana makarimu al-akhlaq au ana mahasinu al-a'mal, yeye akaridhika na hutami dunia, huyo hajamkinga binti yake na moto, na atakwenda kuulizwa siku ya kiyama kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haya ni yale ambayo yanafungamana na neema hii ya ndoa. Wazazi waangalie kwa kuwaweka mabinti zao kijana anayeuza karanga mwenye aqida, mwenye dini, mwenye iman, mwenye tauhid, bora ulufu muallafa kuliko asiyekuwa yeye. Kwa haya, hata kama ana mamilioni, ana mabilioni ya pesa, na kumpeleka kwa kijana yule mwenye kuuza karanga mwenye aqida na dini, billahi alazim, ni maadhira yako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Haya wazazi wenye banati muyaelewe,